Shughuli inaanzia huko jangwani ambako naliona ili hapa gari lilikuwa linawasili eneo hili hapa. Mara kuna watu watatu wakashuka kwenye gari. Hawapo ni watafiti wa masuala ya miamba kutoka katika kampuni ya uchimbaji wa madini ambayo inapatikana katika eneo hili la jangwa. Wanafika hapo wanakutana kuna kitu fulani hivi kiko kama kichuguu. Wakachukua nyundo na kuanza kugonga ili wapate udongo ambao wataondoka nao kama sampo. Lakini ajabu, kila ambapo wanaendelea kugonga katika ili hapo eneo, kukawa kunaacha litobo kabisa. Jamaa baada ya kupiga nyundo za kutosha likatokea bonge la shimo. Akiwa anachungulia na kujiuliza kwamba ili hapa shimo la nini, mara kikatokea kiumbe cha ajabu na kumvutia ndani ya shimo. Eneo hili hapa la jangwa kwa sasa si sehemu salama kabisa, maana kuna kiumbe ambacho kinaishi kwa kula nyama za watu. Yaani ukikatiza tu pande hizi hapa za jangwa, basi jua kabisa wewe lazima uwe kitoweo. Watu wamekuwa wakipotea kimaajabu ajabu na haijulikani kwamba wanaenda wapi. Ni wiki moja imepita sasa tangia lile pale tukio la wale watafiti kuuawa, na leo tunaiona taxi ikiwa inawasili eneo hili hapa la jangwa. Hii taxi imemleta huyu hapa jamaa ambaye anaitwa Zaki. Yeye ni mbobezi katika masuala ya miamba. Ameitwa na kampuni ya kuchimba madini kwa ajili ya kuja kupima sehemu ambapo itafaa kuchimba kisima. Haikupita muda gari ya uchimbaji wa madini ikaja kumchukua, ikampeleka mpaka eneo la kazi ambapo huko ndo anatakiwa akachimbe ichowapo kisima cha maji. Ili anafika mapokezi anakutana na bosi wa kampuni pamoja na bibi mmoja hivi ambaye anaitwa Miki. Huyo hapa Miki anahusika na kukagua wageni ambao wanafika eneo hili hapa. Maana isije kuwa mgeni amekuja kumbe kaficha silafu baadaye akavamia na kuiba madini ambayo yanapatikana katika hapa kampuni ya uchimbaji wa madini. Hicho hapo ndio kitu ambacho wanakihofia na maana wameweka ulinzi mkali sana. Mtu yote yule ambaye anafika sehemu hapo lazima kwanza akaguliwe ndipo aruhusiwe kuingia ndani. Bwana Zaki akiwa anaendelea kukaguliwa, njemba mbili zikaingia eneo hili hapa. Hapa kuna Kal pamoja na Titus. Hawapo ni walinzi wa hapa kampuni ya uchimbaji wa madini. Na mdau hapo katika maandalizi ya kwenda kuwatafuta wenzao ambao wamepotelea kule jangwani. Na wako watatu lakini mpaka leo hii bado hawajarudi. Kwa hiyo kesi labda inawezekana kuna jambo baya ambalo limewapata, kwa hiyo ngoja wakawatafuta waweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimewasibu. Zaki kwa sababu hiyo kazi yake ya kuchimba kisima inaanza kesho kutwa na sasa yupo tu free. Akaomba wapa majamaa ongozane nao huko ambapo wanaenda kuwatafuta ndugu zao. Na kwa sababu wapa njemba hawana yana, wakasema poa ina noma basi twende. Kosi la watu sita likakamilika ndani ya gari. Kuna huyo hapa mwanamama ambaye ni dereva anaitwa Magda, kuna Titus ambaye ni huyo hapa Niga, kuna Miki, Kata ambaye kiongozi wa msafara, Tiger na bila kumsahau Zaki mtaalamu wa miamba. Safari ya kuelekea huko ikaanza, ni mbali sio jirani, yaani kutoka hapa mpaka wafike huko ni mwendo wa masaa kama 16 hivi. Hawapo kizembe, wapo kikazi zaidi. Na ndio maana mkononi wamebebelea bunduki ili chochote kile ambacho kitatokea huko basi waweze kukabiliana nacho. Wao kileo yote unajua kwamba wenzao wametekwa na waasi, lakini kama wangejua kwamba wametafunwa na kiumbe cha ajabu, sidhani kama wangethubutu hata kwenda kuwafuata huko ambapo wamepotelea. Na hata wao pia kama watakuwa makini wanaenda kugeuza kitoweo. Wanafika hapo wanakutana na gari la wale ndugu zao ambao wametoweka. Wanacheki gari wanakuta lipo tupu, halina mtu yeyote yule. Wakaanza kufuata hatua ambapo zinaelekea. Wanafika mbele wanakutana na mizoga ya watu wawili. Wakawa wanajiuliza kwamba mmoja kaenda wapi, maana jumla walikuwa watu watatu. Kwa hiyo mtu mmoja ndo ambaye bado hajaweza kupatikana mzoga wake. Wakawa wanajipa moyo labda inawezekana huyo hapo mmoja alifanikiwa kukimbia, kwa hiyo inawezekana labda akawa mzima. Wakawa wanaendelea kufuata hatua kumtafuta huyo hapo mmoja ambaye bado hajapatikana. Ile wanafika hapo wanakutana na nyayo za ajabu, minyayo mikubwa. Haijulikani ni ya mtu ama ni kiumbe. Maana kwa ukubwa huu hapa katika maisha yao hawajawahi kushuhudia kiumbe kikiwa kina nyayo kubwa kiasi hiki. Yaani linyayo limoja likubwa kama vile mfuniko wa jaba. Wakajipakia kwenye gari na kuendelea kuzifuatilia nyayo. Wanafika mbele wanakutana na mzoga wa kichwa cha mtu pamoja na kiwiliwili chake. Ni hapo ndipo akathibitisha kwamba hata hapo mwenzao mmoja ambaye alikuwa anamtafuta wa kesi labda atakuwa mzima tayari amesha dedi. Maana kichwa pamoja na kiwiliwili chake ni hiki hapa. Kali kiongozi wa msafara akapaniki baada ya kuona kumbe wenzake wote ambao wamekuja kuwatafuta wamesha dedi. Akawa anasema ni lazima uhakikishe umempata huyo hapo muuaji ambao kaua ndugu zao wote. Muda nao ulikuwa umeenda, alafu usiku wenyewe ndio huo umeshaingia. Wakaamua tu kulala hapa ili kesho asubuhi pakikucha basi waendelee na msako wa kuwatafuta wapo watu ambao wameua ndugu zao. Wapo usiku wengine wote wakiwa wamelala ndani ya gari. Yezaki alikuwa ametulia zake hapa nje anapunga hewa. Kumbe muda huo kiumbe kilikuwa kimemuona kinamskani na kumzumu tu, alafu taratibu kinamsogelea pale ambapo amekaa. Mara pa anashangaa kiumbe ili hapa mbele ya macho yake. Lina tisha, ni hatari. Alitoka mbio akaanza kupiga kelele anasema, yala toba, nimeona jini leusi. Kali akaamka fast na kuanza kuangaza huku na kule, lakini haoni kitu. Anamuuliza, wewe vipi, mbona hicho kitu ambacho unasema kwamba umekiona sijui jini leusi, mbona mimi silioni, liko wapi au umechanganyikiwa wewe? Ndio hivyo tena, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kumwamini kwa sababu kitu ambacho nakisema hapa kionekani. Kwa hiyo akampuza na kumchukulia kama mweu tu. Asubuhi kukakucha, wakajipakia kwenye gari na kuanza kuendelea kuzifuatilia zile pale nyayo. Wanataka wajue mpaka zipo isheni wapi, maana wakijua ambapo zimeishia huenda ikawasaidia kuweza kuwapata watu ambao inasemekana kwamba wameua ndugu zao.
Lakini kwa jinsi ambavyo wanawaza kwamba ni watu ambao wameua ndugu zao, sio watu, hicho ni kiumbe cha ajabu ambacho kinapitika katika ile hapa jangwa. Kuna baadhi ya mambo kuamini tu hivi hivi kwa kuambiwa ni ngumu. Kwa hiyo ili uweze kuamini lazima wewe mwenyewe pia uweze kujionea kwa macho yako. Wakashuka kwenye gari na kuanza kutembea kwa mguu wakizifuatilia nyayo, maana huko ambapo wanaelekea sio njia rafiki sana kwa kupita gari. Mtu mzima Tiger amebebelea mashine ya kisniper ili anapima na kutazama huku na kule, akafanikiwa kumuona kiumbe wa ajabu yule. Anajaribu kutathmini kwamba iki hapa kiumbe ni kiumbe gani, lakini anakosa jibu, maana kwa namna ambavyo kimekaa ni hakieleweki kwamba ni kiumbe gani. Ni mara ya kwanza kabisa ya kuweza kukiona. Kali akasema hebu leta hiyo hapo mashine na mimi nijionee, isije kuwa tunapiga piga hapo pompo hapa maneno mengi kama dalali, kumbe hakuna kitu chochote kile unazuga tu na kudanganya. Ile anapima na kuzumu kule, anamuona kiumbe yule. Da, hii ni hatari. Hii ni balaa. Mbona kiumbe wa ajabu waje kumuona? Akamweka kwenye target akaachia kitu. Risasi ikampata kwenye fuvu la kichwa, akapasuka kiumbe akatawanyika vipande vipande. Wakatoka mbio na kwenda kuangalia pale ambapo ilikuwa imeangukia. Lakini ajabu wanafika wakute kitu chochote kile, hata masalia tu. Ni hapa ndipo walipoamini kwamba kweli huyu hapa kiumbe sio kiumbe wa kawaida. Lazima atakuwa na nguvu za giza, kama sio jini basi ni kibwengo hicho. Maana inawezekana wameona kabisa kwamba yule kiumbe amempasua kichwa, lakini inakuja kuja tena ameweza kutoweka. Hii ni maajabu. Ila wamejipakia tu kwenye gari ili waendelee na safari ya kwenda kumtafuta kiumbe. Mara moto wa ajabu ukazuka na julikani kwamba umetokea wapi wala nani ambaye amewasha. Lakini yote hapa inasababishwa na kile pale kiumbe. Kimefanya hivi kwa makusudi tu ili waweze kukosa usafiri na washindwe kuondoka hapa, baadaye ikiweze kuwatafuna. Walipambana kadri ambavyo wanaweza kuzima moto na kweli wakafanikiwa. Lakini gari ndio hivyo tena lilikuwa limegoma kuwaka. Kwa hiyo kwa sasa tu usafiri wa kuweza kurudi nyumbani kwao ambapo wametoka hawana. Hali inakuwa ngumu zaidi. Na siku ya leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kuendelea kuwepo huko. Lakini sasa kama gari yenyewe ndio hivyo imeharibika, sijui watapata wapi usafiri mwingine. Na simu pia kila ambapo wanajaribu kupiga hazifanyi kazi. Yaani zimeharibika ghafla tu. Hawa watu balaa nalo. Yaani wakipona hapa labda kama Mungu ni mjomba wao. Wakachukua mahema yao na kupiga kambi hapa. Maana tayari muda umeshaenda, alafu giza ndio hilo linaingia. Taiga naye akachukua hema akajivingilisha ndani yake akalala. Mtu pekee ambaye alikuwa hajalala muda huu hapa na huyu hapa niga ambaye anaitwa Titus. Ye bado tu amekaa hapa na tafakari kwamba jinsi gani wataweza akatoka eneo hili hapa na wakati usafiri hakuna. Kichwa kinawaka moto huyu jamaa. Na ndio maana hata usingizi hapati tofauti na wenzia ambao wamelala. Mara ghafla tu akaanza kusikia mungurumo wa ajabu. Ni mungurumo wa kiumbe cha ajabu na si kingine bali ni kile kile ambacho kinakula watu jangwani. Kutokana na oga ambao alikuwa nao akaenda kumwamsha Tiger, lakini kila ambapo anamwamsha Tiger, Tiger hamki. Akaona shanga nini ambacho kimempata huyu hapa jamaa, mbona sasa hivi alikuwa amelala hapa, alikuwa mzima kabisa. Akawa anamtingisha ili kuweza kumwamsha, lakini bado haamki. Ili anafungua zipu angalia ni kitu gani ambacho kimempata. Akashangaa na kutana na sura la lile pale likiumbe lipo ndani ya hema. Kumbe likiumbe lilikuwa limemdedisha Tiger na kujiweka lenyewe humo ndani. Ile niga anapiga kelele kuomba wenzie msaada. Likiumbe likamkamata mkono, likaanza kumvuta, inataka limdedishe, lakini kutokana zile pale kelele ambazo alikuwa anapiga wenzake kwa wamemsikia. Wakaamka na kuanza kukishambulia kiumbe kwa risasi. Risasi zilipigwa mpaka kiumbe kikazidiwa kikamwachia Niga. Na wakati huo Niga alikuwa amejeruhiwa vibaya, hali yake ni mbaya. Yaani muda wote ule kuanzia sasa anaweza kadedi. Alafu kumbe kiapa kiumbe huwaga kidhuliki na risasi. Yaani hata ukipiga vipi kina uwezo wa kujiuisha tena na kurudi vile vile kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Kwa hiyo zile pale risasi zote ambazo kilikuwa kimepigwa hakikuweza kudhulika hata kidogo. Kitu pekee ambacho kiapa kiumbe kinaogopa ni petroli tu. Kinaogopa ile pale harufu ya petroli. Lakini njia hapo kuweza kupambana nacho ni ngumu sana. Kali akachukua petroli na kuanza kukimwagia kiumbe. Kwani kilibaki? Mbona kilianza kukimbia kurudi kule ambapo kimetoka? Hali ya Niga inazidi kuwa mbaya kadri ambavyo muda unazidi kwenda. Wanataka kumwaisha hospitali lakini ndio hivyo tena, usafiri hamna. Sasa watafanya nini? Hawakuwa na namna. Asubuhi kakucha wakaanza safari yao kuendelea kumtafuta kiumbe. Kwa sasa wako mtu tatu tu. Kuna Kali, Zaki na Miki. Yule pale mwana mama Magma wamemwacha kule na Niga kwa ajili ya kumtazamia Niga hali yake, maana hali yake si nzuri hata kidogo. Kwa hiyo akisema kwamba wamwache Niga peke yake kule itakuwa sio sawa, lakini akimwacha pale yule pale mwanamama kidogo atakuwa anamsaidia kuweza kumwangalia na kumpatia huduma za hapa na pale. Japo kupona ni ngumu, kwa hiyo wanafanya hivyo tu kwa ajili ya kumuongezea muda wake wa kuishi. Kali inapita mkononi mwake amebebelea dumu la petroli kwa ajili ya kumtishia yule pale kiumbe pale ambapo atakutana naye. Maana ndio kitu pekee ambacho yule kiumbe anakiogopa. Wakiwa bado endelea kuzunguka kumtafuta kiumbe, giza likawakutia hapa. Wakaamua kuweka makazi hapa kwa muda mpaka kesho asubuhi pakuche, ndipo endelee na safari. Wakachukua ile pale petroli kwenye dumu na kuanza kujizungushia ili kuweza kumtisha yule pale kiumbe asiweze kuwakaribia. Na kweli kupita muda kiumbe akatimba huyo hapa. Ile kiumbe anataka kuwanyonya mate.
Ile kusikia harufu ya petroli akakimbia. Na hiyo hapo ndio ilikuwa pona pona yao. Asubuhi kumekucha, wakaanza kuendelea na safari kama kawaida mpaka ukafika kwenye hili hapa shimo ambapo mara ya kwanza kabisa wakati movie yetu inaanza tuliona ile pale utafiti walikuwa wanapiga piga hapa na nyundo, ndipo likatokea lile pale shimo. Ila wakiwa wanatazama tazama, ndio hivyo tena kikawa kimewavuta kile pale kiumbe, wote watatu wakawa wamededi. Sasa nao hapo akina Zaki, Kali pamoja na Miki na wenyewe wakaingia kwenye shimo lile lile ambalo mara ya kwanza lilileta masaibu kwa wale pale utafiti wa mara ya kwanza kabisa. Lakini kwa sababu wenyewe hawajui nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinakaa katika ile hapa shimo, wameingia wanahisi labda itakuwa ni shimo tu la kawaida kawaida, kumbe kuna balaa humu ndani. Huko nje naliona lile gari la bosi wao likiwa linawasili. Mara wakasikia sauti ya bosi ikiwa inawaita huko nje na kuamuru kwamba watoke nje mara moja. Ile wanatoka na mkuta bosi wao akiwa ameshikia bastora. Akamwambia hizo hapo silaha zote ambazo wameshika weke chini, la sivyo atawafumua fumua mabongo. Na kweli wakaamua kutii sheria bila shuruti, wakaweka silaha zao chini. Bosi anatuhumu eti wameiba almasi zake kule kambini. Akawafunga pingu, akawapakia kwenye gari na kuanza kuondoka nao. Anataka kuwapiga na shuti mpaka waseme hizo hapo almasi ambazo wameziba wameziweka wapi. Wakaona sasa hapa ni ujinga. Yaani huyo hapa mzee awadhibiti wao watatu, tena vijana kabisa na nguvu zao. Ah, hapa si sawa. Ni hapa ndipo Kali akapiga teke kwenye kioo, likamkuta mzee kwenye shingo, mzee akazima. Wakakamata mzee wakafunga pingu, wakamtuliza kwenye gari. Hao wakaanza safari kuelekea huko mbele. Kufika mbele wakasimama na kuanza kuangalia ramani. Wanataka wajue kwamba huko mbele ambapo wanaenda ni wapi na kuna nini. Ili katika kutazama tazama wakagundua kwamba huko mbele ambapo wanaenda kuna kiwanda ambacho kilikuwa kinafanya kazi miaka hiyo, lakini kwa sasa hakifanyi tena kazi. Na hicho hapo ni kiwanda ambacho kilikuwa kinahusika na mambo ya kuchakata madini. Wakajipakia kwenye gari na kuendelea na safari yao kuelekea huko katika hicho hapo kiwanda. Wakawa wanahisi labda inawezekana kwenye hicho kiwanda ndipo ambapo makazi huyopo kiumbe. Wakafika mpaka eneo la kiwanda, wakashuka kwenye gari. Yule pale mzee ambaye alikuwa amemfunga pingu akamwacha hapa hapa. Wao wakazama mpaka ndani kabisa kule ya kiwanda. Wakiwa katika kutazama huku na kule, wakafanikiwa kuweza kumuona akiwa humu ndani. Lakini ndio hivyo, kiumbe ana balaa huyo, akawa anawakimbia. Wakawa wanamfuata kila sehemu ambapo anakimbilia. Mpambano mkali kati ya na kiumbe ukazuka humu ndani ya kiwanda. Wakati huo Kali akiwa ameumizwa mbaya mbovu na kiumbe, yuko hoi bin Tahaban. Ile kiumbe anataka kumlukia Zaki. Zaki si akamkwepa kiumbe, kiumbe akapitiliza na kwenda kutumbukia kwenye mshimo. Wakiwapo wanaangalia kwenye shimo ambalo kiumbe katumbukia, mara kiumbe akatoa mkono wake na kumvuta Carl, lakini Fasto wenzake wakamuwahi na kumshika ili asiweze kuangukia kabisa ndani kule ya shimo. Lakini kutokana na uwezo mkubwa wa kiumbe wakazidiwa nguvu, kiumbe kikamvuta Kali mpaka chini kabisa kule ya shimo. Miki na Zaki wanafika hapo, wanakuta ubongo yule pale kiumbe wa ajabu, na ukiupiga tu hapa ubongo mpaka udedi, basi pia na kile kiumbe kina dedi. Ni hapa ndipo Zaki akachukua kisu na kuchanachana ubongo wa kiumbe. Mara ghafla tu tetemeko kali likaanza kuzuka humu ndani. Hawajakaa sawa, mlipuko na wenyewe huo. Hapa ni kuashiria kwamba kile pale kiumbe tayari kimeisha dedi, na hapa ni kutokana na kumaliza kabisa ule pale ubongo. Na hiyo hapo ndio ilikuwa namna pekee ya kuweza kukididisha kile kiumbe. Lakini Zaki na Miki waliweza kutoka nje akiwa salama salmin. Na hapo ndio mwisho kabisa dubuna letu ili hapa chao.